Basi mtazamaji, tukiendelea na habari zetu ni kwamba Rais William Ruto amewataka mawaziri na makatibu wao kuchukua hatua za haraka ili kutekeleza mipango ya maendeleo iliyoahidiwa na Kenya Kwanza, huku akisema ni lazima serikali itekeleze majukumu yake kwa kasi na ufanisi.
Rais vilevile, mtazamaji, alizungumza haya katika warsha ya serikali kuu inayoendelea katika eneo la Mlima Kenya, wakati akijaribu kujibu swali la jinsi ya kutekeleza vipaumbele vya serikali mwaka huu 2023.
Na mwanahabari wetu Margaret Kimathi ana taarifa hiyo kwa kina.
Kwa kina.
Ilikuwa ni siku ya pili ya warsha ya mawaziri na makatibu wao wanapotathmini utendakazi wao kwa siku 100 za kwanza na kuweka ajenda ya serikali ya Kenya Kwanza kwa mwaka ujao. Rais Ruto alichukua fursa hii kuwakumbusha ahadi ni deni.
I have made it clear that every cabinet secretary and every principal secretary appointed from any county is appointed to serve the government of Kenya. And is the expectation of the people of Kenya and myself that you will serve Kenyans across the divide in every county equally and fairly.
Rais alisema serikali italinda maslahi na rasilimali za wananchi, huku akionya mawaziri na makatibu dhidi ya kutekwa nyara na urasimu wa kale.
We must never be hostages of processes and bureaucracy. We are going to be products of decisions and we are going to get results.
Rais Ruto pia alitoa wito kwa viongozi ambao wamehudumu katika serikali kwa miaka mingi kuwasaidia wageni ili kuhakikisha wamefanya kazi kwa ufanisi.
Senior members of this team, JB Muturi here, my good brother Wycliffe Musalia here, people who have served in government longer, please help us mentor the younger, the new members of this team so that we can all deliver as one.
Mkutano huu wa mawaziri na makatibu wakuu ulianza siku ya Alhamisi katika hoteli ya Fairmont Safari Club na utakamilika siku ya Jumapili. Margaret Kimathi, NTV.